Wa khuliqa al-insanu dhaifa. Do not judge the book by its cover. Wasema usihukumu kitabu kwa kava yake tu ukaona huyu anafaa au hafai. La, hatuna hela na watu wanadharau kazi zetu tunazozifanya. Ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, wa ashhadu anna Muhammadan khayru khalqi Allahi wa imamu ahli at-tuqa. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man ittaba'a sunnatahu wa hada. Watukufu wa Islam, ningependa tumuombe Mwenyezi Mungu kabla hatujaingia katika maudhui tuliyoandaa leo, atutakabalie saumu zetu.
Amin.
Na tuondoshee matatizo yanayotukabili. Waliofariki Mwenyezi Mungu awarehemu, wazee wetu Mwenyezi Mungu awaache moto, awaache huru na moto wa Jahannam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya Tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina. Tuko katika chuo cha masomo ya maana sana yenye thamani na umuhimu. Chuo hicho si chengine, ni chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Husimama chuo hiki kwa muda mchache sana, siku 29 au 30, na baada ya hapo hufaulu waliofaulu na hufeli waliofeli. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa waliofaulu. Mtume anasema raghima anfu mri'in, amekula hasara mtu ambaye jaa Ramadhan wa kharaja wa lam yughfar lahu, au kama qala Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Aliyekula hasara ni yule ambaye Ramadhani imeingia na ikatoka, kaachwa vile vile bila ya kusamehewa makosa yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba Ramadhani ni kifutio cha madhambi. Ramadhanu ila Ramadhana kafaratun lima bainahuma idha ijtunibat alkabair. Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii, hapa katikati yake kuna kufutwa madhambi kama mtu amejiweka mbali na kujiepusha na yale madhambi makubwa makubwa, akina shirki na ndugu zake. Ndugu zangu, hii kutuwekea vifutio hivi vya madhambi Mwenyezi Mungu ni ishara tosha ya mapenzi. Katika suratu An-Nisa Allah anasema wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan 'azima yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, analotaka Mwenyezi Mungu kwetu ni kutusamehe makosa yetu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa mkosaji mkosaji, kila kikaa fikra zake zinakwenda kukosea kosea, vitendo vyake kukosea kosea. Hukosea sana mwanadamu, hukosea mara nyingine kwa kukusudia, na mara nyingine hukosea maskini mwenyewe hajui kama anakosea. Hukosea akiwa na huzuni, hukosea mpaka katika furaha yake hukosea. Hata Mtume ametualizia katika hadithi kwamba yuko mtu alikosea sana, lakini kilichomfanya akosee ni furaha alipopotelewa na ngamia wake, kinywaji, chakula, kila kitu chake kiko pale. Ngamia kapotea ghafla, haonekani, kaona kifo kiko mbele yangu.
Kakaa chini ya mti anasubiri siku zake zife, kachimba kabisa kaburi lake azikwe pale pale. Muda anamuona farasi huyu au ngamia huyu amerudi. Wa alaiha sharabuhu wa ta'amu, chakula chake na kinywaji chake kimerudi. Kwa ile furaha alijua Mungu ndo amemtunuku yale. Sasa akamshukuru akamwambia, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Rabbi, wewe ni mja wangu na mimi ndo Mungu wako.
Swali wa Mtume Muhammad.
Sasa Mtume anasema akhtaa min shiddati alfarh, huyo amekosa kwa sababu ya furaha imekuwa kubwa. Huyo mwanadamu ni dhaifu, ukihuzunika unakosa, ukifurahika pia unakosea. Angalia Imam Shafi alipokuwa anaumwa, akaja mtu mmoja miongoni mwa wapenzi wake kamuombea dua, lakini katika kuomba dua akakosea, akamwapiza. Imam Shafi akajua kwamba huyu mapenzi yake namna alivyo, lilomleta hapa sio kuniapiza, huyu ananombea dua. Basi akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma bilisanihi la biqalbihi, ya Rabbi, mchukulie kwa moyo wake, sio ulimi wake. Ulimi umetamka mwingine, lakini moyo kuna mambo mengine ndani yake. Kwa hiyo sisi ni wakosaji kosaji. Kwa hiyo ile hadithi ya Mtume akasema kullu bini adama khata, wanadamu wote wana tabia ya kukosea kosea. Na khata maanake kukosea kwao ni mumo kwa mumo, mara kwa mara, 24/7 anakosea tu. Kwa hiyo khairul khata'ina at-tawwabun, na wazuri wenye kukosea ni wale wenye kurudi kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Laysa bimu'minin alladhi la yadhnibu abadan, innama almu'min alladhi idha adhnaba raja'a ila Allah. Si mu'min yule ambaye la ya'si Allah, hakuna asema asi Allah. Laysa bimu'min alladhi la ya'si Allah, innama almu'min alladhi idha asa Allah taba ila Allah. Mu'min ni yule ambaye akiasi anarudi kwa Allah. Je, umerudi kwa Allah? Umeyakumbuka makosa yako, madhambi yako, vitu ambavyo umevifanya vyote? Ni mara ngapi unarudi kwa Allah na Allah anakuita? Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Ndugu zangu, leo nina furaha kubwa sana. Furaha yangu leo haisifiki kwa maneno aina yoyote. Farhanun jadlan, furaha kubwa mno. Huenda mwenye kuuliza akaniuliza kilichokufurahisha nini? Ni kuwaona ndugu zako, labda wapenzi wako, kumwona Sheikh Walid ibn Sheikh, au kuwaona watu wako mbele yako wanakusikiliza, labda umeona ghururi inatasarrab katika aswari qalbik. Haya yote ni mazuri niliyoyataja. Nyinyi ni ndugu zangu na nakupendeni kama mnavyonipenda. Sheikh Walid, kila nikija hapa huwa tuna mzuri, na zaidi ya vikao hivi tunakutana katika sehemu nyingi za kheri. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe tunakutana katika soko la peponi. Peponi pia kuna soko, lakini usifananishe kama hizi soko ambazo unaziona huku. Mara wamekuibia pickpocket, mara kuna vumba, mara sio soko hizo. Anasema wa kullu ma khatara bibalik faljannatu khilafu dhalik, kila kinachopita katika akili yako na mawazo yako kuifikiria hiyo pepo ya huko, basi pepo iko kinyume na hivyo unavyofikiria. Ikoje? Anasema laqad a'dadtu liibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimeandaa kuandalia wewe na mimi na waja wangu wema peponi vitu ambavyo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, na wala nyoyo hazijawahi kuwaza mazuri yaliyokuwa huko. Unajua wazungu hawa, unaweza ukafika pahali ukajikuta unaegemea pahala ukabonyeza vitu, mara ukawaona watu wamekuandama. Vipi sasa, umetuita?
Mmewaita saa ngapi? So, kuna vitu umebonyeza hapa, umetuita, sema unataka nini? Jamani, nimeita mimi? Kumbe kuna button umebonyeza, umewaita watu wako tayari kukutumikia. Umeingia katika makazi ambayo unaona hakuna mfano wake ambao umeona jicho lako katika ulimwengu. Hivi ni vitu binadamu amevitengeza katika ulimwengu vinakushangaza hivyo. Je, alivyoviandaa Mwenyezi Mungu huko peponi ni vitu aina gani? Kwa hiyo hivyo vitu havipatikani hivi hivi, vinapatikana kwa kazi kubwa sana. Kwa nini nimefurahi? Niulizeni hilo swali. Leo nilikuwa Masjid Qiblatain, na wallahi nalisema hili kwa sababu siwezi kuficha furaha yangu kwenu, na katika kulieleza hili huenda Mwenyezi Mungu akatupa ndani yake ibra na tukajifunza ndani yake, kwa sababu Muislamu taallumuhu min almahdi ila allahd, katika kila kitu yeye anasoma tu. Ukiona zuri unasoma, ukiona baya unasoma. Mashariki, magharibi, janub, shamal, kote kuna masomo. Nyumbani, sokoni, msikitini, kila pahali kuna masomo. Fakhudhu lhikmata hatta min almajanin, hata wenda wazimu wanatusomesha, hata wenda wazimu wanatusomesha. Kwa hiyo mambo mengi unayoyaona katika ulimwengu wachi kusoma kwayo, na pengine hapa pia kuna somo kubwa sana. Nilipokuwa katika Masjid Qiblatain, kabla ya muhadhara kwa dakika 10 hivi, nilikaa kusali tahiyatul masjid. Pembeni kwangu baadaye alikuwa mtu anasoma Qur'an vizuri. Baadaye aliponyanyua sura akaniona, akaniamkia, akanambia, Sheikh, jina langu ni kadha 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 kadha, nataka nikuhadithie jambo ambalo limetokana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nawe. Naam, jambo gani? Akanambia, mimi nilikuwa siswali, ni asi, lakini hidaya mara yangu ya kwanza kunifikia ni siku niliyosikia CD inasema awwalu lailatin fil qabr. Kwa wenye kufuatilia mihadhara yetu, hii ni CD katika CD za zamani mno, tukielezea usiku wa kwanza atakaoishi mwanadamu kaburini. Experience yako ilikuwaje usiku wa kwanza wa ndoa yako? Kila mmoja anaukumbuka, huu ni usiku muhimu sana, na sisi mashekhe ndo tunaukumbuka zaidi, sio Sheikh Walid, kwa sababu kuna mambo mengi wanafahamu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Siku nyingine akinialika Sheikh Walid, tutakuja kueleza hayo mengine ambayo tunasema tunayajua mno. Kwa nini umefurahi Sheikh Uthman? Kilichonifurahisha huyu bwana anasema hidaya nilipoipata kupatia CD hii, nilianza kuswali kwa mara ya mwanzo katika umri wangu.
Takbir.
Kuna watu wanafika umri wa miaka 40, 30, lam yasjudi lillahi sajdatan wahida, hajasujudu, hajaweka baba lake chini akasema subhana rabbiyal a'la, hajasujudu, hajamkusudia Mola wake kwa ibada. Huyu bwana anasema imefika pahali nimejiuliza nafsi yangu, mimi nitakwenda kusema nini kwa Mola wangu? Anasema akaanza kubadilika pale, akaenda kusoma, akamaliza. Hivi alivyoniambia, anasema amemaliza chuo. CD ile ilikuwa ni chachu kubwa sana kwake ya kufika pahala alipofika. Alhamdulillah, anasoma Qur'an vizuri, na anasema amemaliza chuo na amesoma vizuri, amepata hidaya kuanzia pale. Kwa nini nisifurahi kwa habari kama hizi, wakati Mtume anasema la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Anamwambia mkwe wake Sayyidina Ali, walibratu liumumi lafdhi la likhususi sabab. Anamwambia aka Mwenyezi Mungu akamuongoza mtu mmoja tu kupitia kwako wewe Ali, ni bora kwako kuliko kupewa ngamia 100 au ngamia wengi. Humur, Jamun ghafir min aljamaa, amuongoze tu Mwenyezi Mungu mtu mmoja kupitia wewe, wewe uwe ndio sababu, ni bora kwako kuliko ngamia wekundu. Mashekhe hatuna hela, na mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua kwa nini hikma hii kwa mashekhe imepita, anajua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna hela sisi, si wachezaji mpira wala sio wanamuziki. Mahela yananing'inia, mtu anayafanyia israfu. Juzi nilikuwa nikitizama habari nisema Mesut Ozil wa player mmoja wa Arsenal kwa mwenzake na Alexis Sanchez, wanasema hatutotia tena saini ya kuongeza mkataba mpaka mshahara wetu uongezwe. Akataja ile taratibu ya mshahara wanaotaka, paundi sijui laki ngapi kwa wiki, pound sterling ya Uingereza, laki ngapi? Amenikumbusha shekhe, amesikia hizi habari, paundi 300,000, 300,000 pound kwa wiki, kwa wiki, sio kwa mwezi, kwa wiki. Akishakubaliwa kulipwa hizo wataendelea, ina maana kuna hela nyingi wanalipwa. Wale wenye viwango vya hela kwa pesa za Tanzania wanaweza wakatuambia hizo sijui ni pesa ngapi, kwa sababu labda si hatujui sana hela hizo, zinaweza zikawa mshahara wa mashehe wote wa East Africa nadhani. Hatuna hela na watu wanadharau kazi zetu tunazozifanya, wanadharau hizi shughuli ambazo kazifanya Bwana Mtume Muhammad. Na hii kwa taarifa yao, mimi nataka niwaambie kupitia mimbari hii ya Masjid Kichangani, msikiti mkubwa huu wa harakati nyingi za kidini. Mwenyezi Mungu anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
Allahumma ij'alna minhum.
Anasema ni nani mwenye kauli nzuri zaidi? Na kama ana kauli nzuri, huyo ana kazi nzuri kuliko yule mwenye kuita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, anayewaita watu akawaelekeza wakamjua Mola wao. Man ahsanu qawlan minhu, ni nani mwenye kauli nzuri zaidi kuliko huyo? Wa amila salihan, na akatenda mema. Waqala, na akaendelea kusema innani minal muslimin, mimi ni miongoni mwa Waislamu. La nuqallilu min sha'nihim, hatuseme hawa ni watu hawana kazi yote hawafai, lakini kupigia mfano sisi hatuna hela wala hatujifakhirishi kwa mahela mengi ambayo watu wanayapapia kwa sababu yao hawa watoto wetu leo, kila mmoja anataka kuwa footballer, kila mmoja anataka kuwa mchezaji mpira. Maanake ukisikia ile hela ni hela za kiwazimu, paundi 300,000 kwa wiki sio mchezo, kwa mwezi ni ngapi hizo? Alafu wengine wanapata zaidi ya hizo. Flus yughayyiru nufus. Lakini sisi kuna pahala tunapata istifada kubwa na tunafurahi na ladha tunaipata. Ladha yetu hatuipati tu katika hela. Ladhatul muslihina fil hidayah, lijue hilo. Ladhatul muslihina fil hidayah, ladha ya wale wenye kusuluhisha na kutengeneza, nao ni duatu na shuyukh na ulama. Ladha yao wanaipata wapi? Furaha yao inapatikana wapi? Ladhatuhum fil hidayah, furaha yao na ladha yao ni hidayah inapopatikana kwa watu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin. Hii dunia ni nini? Ad-dunya dhillun zailun in tabqa laha lan tabqa hiya lak. Dunia ni kivuli, tena kinaondoka haraka sana. Kama ikibaki dunia kwa ajili yako, Wewe hutobaki kwa ajili yake, itaondoka tu. Kwa hiyo lal akhiratu khairun laka min al-ula. Ladhatu almuslihin, hapo ndipo inapopatikana ladha na utamu wa wenye kufanya islahi fi dunya. Wa ladhatu alulamai fi tafkir, na utamu na ladha ya wanachuoni inapatikana katika kufikiri na kuwaza, katika kuchambua na kuchanganua masailul fiqhiyya wal ilmiyya. Wanachuoni pale ndio unapata ladha. Imam Shafi alipoenda kumzuru Imam Ahmad ibn Hanbal, mwanawe alishangaa sana, akamuuliza, baba, hadha huwa Shafi'i alladhi akhbartani anhu kathira, huyu ndo mwalimu wako huyu, kila siku unaniambia mwalimu wangu mwalimu wangu, ndio Shafi'i mwenyewe huyu? Sema ndiye. Asema mbona kuna mambo ya ajabu nimeiona. Waznu thaqili ya mtu kama yeye, alim katika wale heavyweight, hawezi kulala usiku kucha bila kusimama akasali angalau qiyamul layl. Leo kalala mpaka asubuhi. Ndio mwanachuoni gani huyu? Mcha Mungu kweli huyu? Imam Ahmad akamuuliza, akamwambia, mimi nimeulizwa na mwanangu swali, lazima nikuulize mwalimu wangu. Sasa kwa nini ulipoenda kulala hukuamka kusali qiyamul layl? Mtu mfano wako wewe, yale mema kwake huwa mema zaidi kama faradhi, na yale mambo ya mubah kwake huwa kama ni madhambi. Wanachuoni mara nyingine hujiharamishia mpaka kucheka kwa sababu ya watu. Akiendesha gari humo matatizo, kwani shekhe yule, shekhe gani anaendesha gari? Kwa sababu mmezoea kutua na maskini kila siku, kanzu zimechanika huku tunaonekana makalio, na hapa kofia imechanika, kichwa kinaonekana, na koti lenyewe unaliona tu sehemu ya mbele, huku mgongoni kote hakuna kitu, kwa kukaa sana kusomesha watoto. Nguo zimechanika kwa kukaa kwenye majamvi, viatu kimoja buluu kimoja green. Hapo usema mashaallah, mcha Mungu kweli kweli huyu. Ndio maana mzee mmoja alipojua thamani ya shekhe akawa anamwombea mwanao, akamwambia, mwanangu, Mungu akujalie uwe kama mwalimu wako. Mtoto alilia, baba, mwalimu ana kiatu cha buluu na green, kanzu yake imechanika, makalio yanaonekana, kichwani kofia imetoboka kwenye utosi, koti lake ndo kama lile, hali yake ile, hana chochote, hana lolote, unaniambia niwe kama yeye. Astaghfirullah. Watu hawataki hata kuwa kama shekhe, hawataki kutokana na hali zao, hali ngumu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua wapi ameweka kitu chenye maana. Mtume SAW sallam siku moja walikuwa wanapita, walikuwa na sahaba zake, akapita bwana mmoja akawauliza, ma ra'yukum fi hadha, huyo aliopita hapa mmemwona? Ndio. Rajulun ala mawkib, mtu ambaye ana msafara wake, anaandamana na watu, mtu mkubwa, mheshimiwa fulani. Wale akasema, ya Rasulullah, hariyun in qala an yusma, huyu popote atakaposema atasikilizwa. Wa in khataba an yunkah, akioa akienda kuposa pahala popote atapewa mke. Wa in shafaa an yushfa, wa in shafaa an yushaffa, akienda pahali huyu kuwaombea watu radhi atakubaliwa. Wamemuona namna alivyo, mtu ana shati, mtu mmoja anaonekana mheshimiwa fulani. Kapita muda, Mtume SAW sallam akawauliza tena baada ya kupita mtu mwingine. Mtu alopita sasa hivi anaonekana kama huyo tunayemzungumza, ambaye mzee anamwambia mwanawe uwe kama fulani, mtoto analia badala ya kusema alhamdulillah. Wiki unapita. So wama taquluna fi hadha arrajul, na huyu mnasemaje? Rasulullah, hariyun in qala alla yusma, huyo hata akisema hasikilizwi na mtu yoyote, maana hana ishara zozote za kuwafanya watu wamsikilize. Wa in khataba alla yusma la yunka, akienda kuposa pahali huyu si ajabu akatolewa mbio na bakora, haozi, hapewi.
Wa in shafaa la yushaffa, hata akienda kuombea mtu atopewa maombezi yule bwana. Mtume saw salam akasema hadha khairun min dhalika walau malaa al-ardu amthaluhu.
La ilaha illallah.
Huyu wa mwisho huyu mnayosema akienda haposi, haozeshwi, hasikilizwi, ni bora kuliko yule. Hata wangeijaza dunia mfano wa yule hawezi kumpita huyu, kwa sababu wale wametizama madhhar. Do not judge the book by its cover. Wasema usihukumu kitabu kwa kava yake tu ukaona huyu anafaa au hafai. La, la, ngoja kwanza, kuna mambo fulani fulani ambayo yanahitaji. Sasa huyu mwana huyu anaonekana ni mtu haya, lakini Mtume kishaambiwa huyu ana mambo. Kwa hiyo msije mkawa hukumu watu kwa rangi zao wala kwa mavazi yao wala kwa hali ya maisha wanayoishi kwamba ni bora au ni wadhalilifu. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Faladhatul muslihina fil hidayah, utamu wa watu wenye kusuluhisha uko katika hidayah. Waladhatul abidin fil munajah, madarweshi hao sasa ladha yao inapatikana. Waladhatul abidin fil munajah, na utamu wa watu wenye kufanya ibada sana ndo madarweshi. Utamu wanaopata pale wanapoongea na Mola wao. Unaweza ukamsikia mtu anaongea na Mola wake ukasema huyu amepita, maneno hatari, na Mola wao amewaambia zamani, yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'ul layl hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha. Allah hukunjua mikono yake kwa waliofanya dhambi usiku, wakati wa mchana wapate kutubu, na hukunjua mikono yake wakati wa mchana waliofanya dhambi usiku wapate kutubu. Kila wakati anakuandama Mwenyezi Mungu, yuridu an yatuba alaikum. Utamu wa wale wanaofanya ibada sana huupata wakati wa kunong'ona na Mola wao. Ya man yujibu du'a al-muttar fi dhulami, ya kashifa ad-durri wal balwa ma'a as-saqami, qad nama ahlu wafdika 'inda baytika wantabahu wa anta ya hayyu ya qayyum lam tanami, in kana ahlu at-tuqa fazu bima amilu faman yajudu ala al-asina bilkarami. Mmoja huyo katika madarweshi anasema na Mola wake subhanahu wa ta'ala, ameenda zake baada ya mishwaru tawil fi ma'siyati llah, kakutana na watu, kazi yake kukaba watu. Kuna watu kazi yao kukaba watu, na huyo alikuwa mmoja, kazi yake kukaba, ni qati'u tariq, mkabaji. La ilaha illa Allah. Unaona vituko katika ulimwengu wa wakabaji. Nasema bwana mmoja alikuwa akisafiri katika ardhi ya Hijaz, kakutana na kundi la maharamia, kundi la maharamia. Akamwambia, toa kila ulichokuwa nacho upate kusalimika, usitufanye tukapata tabu ya kutafuta kila pahali. Bwana akatoa kila alichokuwa nacho kawapa. Khudhu anni kulla shay'in daruni arji'u ila auladi ghaniman saliman, niacheni nirudi nyumbani salama, chukueni kila kitu. Asema alikuwa na hela, alikuwa na chakula, alikuwa wakachukua kila kitu, chakula kile wakaanza kula wale maqutai turuq, wana njaa, kapiga chakula. Sasa mmoja wao kakaa pembeni anawatizama wenzake tu, akawa anashangaa, akamfuata, hana wasiwasi tena, washachukua kila kitu walichokuwa na kitaka wameshachukua.
Akamuuliza, lima la tusharik ashabaka fi ta'am, mbona huli nao wenzako? Akamwambia, inni saimun, mimi nimefunga. Mngekuwa mnajua kufunga nyinyi mngeniibia. Na watu wengine, mtu yuko baa, analetewa kuku, anauliza kwanza kachinja nani huyu? Sio mnaleta leta tu hapa, si kwa Islamu bwana, sio mnaleta vibudu hapa, kachinja nani huyu? Kama wewe ungekuwa unajua kachinja nani haya hapa baa, ungekuja kwanza wewe. Maanake huwezi kunadhifisha kanzu kwa kutumia mkojo abadan, hata siku moja. Sasa ikiwa umefika mpaka hapo unataka kulewa, alafu unauliza kachinja nani? Maana Muislamu alochinja au mtu ambaye si Muislamu? Mwingine anaingia katika supermarket anatafuta label halal halal, vile vyakula vimepigwa halal halal, hii si halal, hii si halal, anachukua halal, anachukua halal, mwisho anachukua na wine, anapack katika. Sasa wine ni halali, chakula kingine halali anatafuta. Wewe unanitafuta nikuambie nini mtu ambaye mmenipora alafu unasema umefunga? Unafunga nini? Akaambia, mimi pamoja na kwamba nafanya kazi hii, lakini nauacha mlango mmoja kati yangu na Mola wangu, wakati wowote niingie nikamtafute Mungu wangu, sio nafunga milango yote. Fataallaqa biastari alkaaba, ametaallaka, amekamata ile nguo za Alkaaba, ukuta ule, analia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kijana, usikate tamaa. Aya ametusomea hapa, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Kijana, usikate tamaa, usiseme mimi hata Mungu hawezi kunisamehe tena kwa niliyoyafanya mimi, niacheni tu, nimefika katika no point, no return, siwezi tena, point of no return, nuqtatu la auda, siwezi kurudi, bora niendelee tu. La, hata kama ulikuwa nani, rudi kwa Mwenyezi Mungu, Allah atakupokea. Hata ulikuwa maarufu kwa maasi, Ibilisi hajawahi kuyafanya, umeyafanya wewe, rudi kwa Mwenyezi Mungu, Allah atakupokea. Ametaalaq, anamuita Mwenyezi Mungu, anasema ya man yujibu dua almuttarri fi dhulami, ewe mwenye kuitikia mwito wa yule aliyesongeka na dhiki akakuhitaji, ukamwitikia dua yake katika kiza, miongoni mwa viza vya ulimwengu, kiza tororo, hakuna mwangaza, lakini unanisikia. Ya kashifa dhur, ewe mwenye kuondoa madhara, shida, walbalwa, na balaa mbalimbali, maa saqami, pamoja na maradhi.